Wakati wa machweo yanapotanda nyuma ya mlima katika mji wa Nongoma, mahali ambapo ni asili ya kabila la Wazulu la Afrika Kusini, maelfu ya wasichana wanaoga kwenye mto baridi na usio na kina kirefu. Wasichana walio na matiti wazi, wasichana wanaomeremeta, waliovalia shanga za kitamaduni za rangi rangi, wanaokota matete watakayobeba wanapopita mbele ya mfalme mpya wa Wazulu aliyetawazwa taji la Misuzulu Zulu. Mfalme anaibuka kutoka kwa kundi la wapiganaji wa Kizulu ili kukubali mwanzi wake wa kwanza kuwa mfalme mpya, akitabasamu huku umati ukiimba sifa zisizo na kikomo. Wasichana wengine hupita nyuma ya mfalme katika sherehe za kupendeza inayochukua masaa kadhaa. Kila Septemba, mwanzo wa chemchem ya ulimwengu wa kusini, makumi ya maelfu ya wanawake wanaojulikana kama wasichana wa ndani hushiriki katika ngoma ya Mwanzi katika jimbo la KwaZulu Natal ambayo hufungua bahari ya Hindi.
Ezisiyintombi
Kama vijana wa kike tunahimizana kuelewa jinsi ya kuishi kama wanawake. Tunafundishana heshima na kila kitu kingine. Msingi wa maadili yetu unaanzia nyumbani na mama wa jamii yetu ya wasichana hutusaidia kujenga juu ya maadili hayo.
suke sebakha iy'ndonga.
Ni sherehe ya miaka mingi ya kila mwaka ya kusherehekea usafi wa kijinsia na uhamasishaji wa kutofanya ngono miongoni mwa wasichana wadogo. Sherehe hiyo ni ibada ya kitamaduni ya mwanamke ambayo imejikita kihistoria katika hafla ya mfalme kuchagua wake wapya kati ya raia wake. Kiongozi mpya wa kabila kubwa zaidi la Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 47 pia anajulikana kwa cheo chake rasmi kama Misuzulu kaZwelithini. Alitambuliwa kama mfalme katika sherehe za kitamaduni mwezi uliopita kufuatia kifo cha baba yake Mfalme Goodwill Zwelithini ambaye alikuwa ametawala kwa miaka 50. Sherehe za mwaka huu zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu. Ni mara ya kwanza kwa ngoma hiyo kufanyika tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona, na Misuzulu ni mara ya kwanza kuongoza ngoma ya Mwanzi.
Okay, umkhosi womhlanga kusuka ila
Septemba ni mwezi wetu wa kitamaduni. Kwa hiyo sherehe ya Mwanzi ni mahali tunapotumia utamaduni wetu kama Wazulu. Kama mabinti tunaenda kuchota matete na kuyawasilisha mbele ya mfalme.
kubayede ngaphakathi esikoleni.
Ngoma ya Mwanzi ilikomeshwa kwa miaka kadhaa, lakini ilifufuliwa tena mnamo mwaka 1984 na baba yake Misuzulu. Tukio la mwaka huu hata hivyo limegubikwa na vita vya mfululizo vinavyoendelea. Kikundi kimoja cha familia ya kifalme kinaamini kuwa Misuzulu ndiye mrithi wa halali, kwani marehemu mama yake Malkia Mantfombi Dlamini Zulu, malkia wa tatu, na dada yake mfalme wa Eswatini Mswati wa tatu alikuwa binti wa kifalme. Lakini Prince Simakade, mtoto wa kwanza wa mfalme marehemu ambaye alizaliwa nje ya ndoa, amekuwa akitetewa na jamaa waliotofautiana kwa sababu ya kuwa mtoto mkubwa wa mfalme marehemu. Kabla ya ngoma hiyo ya Mwanzi, washiriki walikaguliwa sehemu zao za siri, jambo ambalo lilikemewa na watetezi wa haki za binadamu ambao wanasema ni udhalilishaji na uvamizi wa faragha.
Mina ngiyakuthokozela kakhulu ukuhamba kule nhlangano.
Nina furaha sana kuwa sehemu ya jamii hii hivi sasa kwa sababu inanilinda kutokana na mambo mengi ambayo naweza kuwa nikiyafanya ambayo ni mabaya. Kama vijana tunaelekea kushinikiza kila mmoja wetu kufanya mambo mabaya. Daktari wa jadi na mkaguzi Bikira na Magugu Ngobese alitetea mila hiyo akisema inakubalika katika tabaka tofauti za jamii.
I must say, we are not begging anyone.
Lazima niseme, hatuombi mtu, tunaomba mtu yoyote akubaliane na utamaduni wetu. Ni wetu, sio mambo yao. Sikumbuki tukiwa watu wa asili tulilazimisha makabila mengine ya Afrika Kusini kufanya nini. Tunapenda utamaduni wao. Asia Gamba, Mwanzo TV.